Oh, naamini machozi yana mwisho. Oh, kilio chaweza dumu usiku, oh, ila asubuhi yaja nuru itangaza. Oh, kilio chaweza dumu usiku, hey, ila asubuhi yaja nuru itangaza. Hakuna jaribio litakalokuja linalopita uwezo wako, lakini Yesu atafanya njia ya kutorokea. Oh, hakuna jaribio litakalokuja linapita uwezo wako, lakini Yesu atafanya njia ya kutorokea. Kuna tumaini kwa mti uliokatwa. Majira ya machozi hutangulia majira ya furaha. Oh, machozi yana mwisho. Oh, Yesu, Yesu, hallelujah. Mimi naamini, nina imani na Yesu. Yesu, Ayubu mtu wa Mungu wa imani kubwa, alilia katika majaribu yake.
Hatuwezi kuja kwa kanisa yake Mungu,
But God opens doors and ways.
lakini Mungu anafungua milango na njia,
And we find ourselves seated in His presence.
na tunajipata kuwa tumekaa katika ukuu wake.
Hallelujah.
Amen.
The things that appear to be normal,
Zile vitu ambazo zinaonekana kuwa za kawaida,
in the end, people take them for granted.
mwishowe watu wanachukulia tu hivi hivi.
And so people normally even forget about the Creator.
Watu huwa wanasahau hata aliyewaumba.
People forget about the one who blessed them.
Watu wanasahau hata wale waliombariki.
But it's important as a child of God
Lakini ni maana kama mwana wa Mungu
to be remembering who has blessed you.
kuwa unakumbuka yule aliyekubariki.
Remember who has walked with you.
Kumbuka yule aliyetembea nawe.
And always know that
Na kila siku jua tu,
if it is not for God, you couldn't be where you are today.
kama si Mungu haungekuwa hapa mahali ulipo.
If you watch the people in Turkana,
Unapoangalia watu kule Turkana wanapitia mengi, hawana majumba, wewe una pahali pa kuishi, hawana hata nguvu za umeme, wewe una nguvu za umeme katika nyumba yako, una choo katika chumba chako,
they are going through a lot. They don't have homes. You have a place to stay. They don't have electricity. You have electricity in your house. You have a toilet in your house. You have a nice bed to sleep on.
una kitanda nzuri ya kulalia.
So before you forget about the goodness of God,
Kabla hujasahau kuhusu uzuri wake Mungu,
just remember where you were before God brought you to where you are today.
kumbuka tu pale ambapo ulikuwa kabla Mungu hajakufikisha mahali hapo.
And you will always be waking up like the birds.
Utakuwa unaamka tu kama ndege.
The birds normally wake up singing.
Ndege huwa wanaamka wakiimba,
And they normally encourage me every morning
na wao wanampatia mchungaji moyo kila asubuhi
to thank God that I am alive.
kwa kumshukuru Mungu kuwa yu hai.
Before I put my feet down,
Hata kabla hajaweka miguu zake chini,
I remember what David says in the book of Psalms 34 verses 1.
anakumbuka kile ambacho Daudi alisema.
He says, I will bless the Lord at all times,
Alisema kuwa nitamwabudu Mungu kwa kila wakati,
and his praise shall continually be in my lips.
sifa zake zitaendelea kuwa katika ulimi wangu.
So you are supposed to be thanking God every day you find that you did not die.
Inafaa kuwa unamshukuru Mungu kila siku ambapo hujapata kuwa umefariki.
When you are bathing,
Wakati ambapo huwa unaoga, imbia Mungu.
sing unto the Lord. When you are doing your morning chores,
Wakati ambapo unafanya kazi yako kwa nyumba, mwimbie Mungu.
sing unto the Lord. The Bible says, sing unto the Lord a new song.
Biblia inasema kwa imbieni Bwana nyimbo mpya,
Sing unto the heavens, O ye earth.
imbieni mbingu na hata nchi.
Encourage yourself through such.
Jipatie moyo kwa mambo kama hayo,
And you'll find yourself having joy
na utajipata kuwa unafurahia
that surpasseth human understanding.
ambayo inapita akili Mwanadamu.
The kind of a joy that a Christian has
Furaha ambayo Mkristo ako nayo
cannot emanate only from money.
haiwezeshi tu kukua kwa pesa peke yake.
Cannot only emanate from having so much.
Haiwezi kuwa tu kwa kuwa na vingi.
We have so many people who have a lot of money, but they are sad.
Tuna watu wengi ambao wana pesa lakini wananungunika.
But there is a certain joy that only comes from God.
Lakini kuna furaha fulani ambayo tu peke yake inatoka kwa Mungu.
You only get it when you are connected deeply with God.
Unaipata tu peke yake kama uko katika Mungu.
When you really love God
Kama unampenda Mungu zaidi
and you find that the joy of the Lord is your strength.
na unajihisi kuwa furaha yake Mungu ni nguvu zako,
When you see a challenge before you,
unapoona shida mbele yako hausongeshwi,
you are not moved because you remember the joy of the Lord is your strength.
kwa sababu unakumbuka furaha yake Mungu ni nguvu zako.
You are able to afford a smile because you know that God is doing something in the background.
Unaweza tabasamu kwa sababu unajua Mungu anafanya kitu katika maisha yako.
While you are sleeping, God is preparing something for you.
Wakati ambapo unalala, Mungu anaandaa kitu katika maisha yako.
While you are thinking what will happen next, God is preparing something.
Wakati ambapo unafikiria kile ambacho kitafanyika baadaye, Mungu anaandaa.
You need to change your approach when it comes to problems.
Inafaa ubadilishe akili zako wakati ambapo kunatokea shida.
Give to God what belongs to God,
Patia Mungu kile ambacho kinampasa na Mungu atakushughulikia.
and God will take care of you. If you choose to take all your time onto your own things,
Unapochukua wakati wako kwa vitu vingine, hautawahi fanya kila kitu.
you will never do everything. If you choose to use your money onto your own things,
Unapotaka kutumia pesa zako kwa vitu zako vingine,
you will never finish doing everything.
hautawahi maliza kufanya kila kitu.
But if you give God what belongs to God,
Lakini wakati ambapo unampatia Mungu kile ambacho ni chake,
with that very little in his hands, God will multiply that time and you'll be able to do so much.
kwa kile kidogo katika mikono yake, Mungu ataongezea na utaweza kufanya mengi.
God will multiply your money and you'll be able to achieve so much.
Mungu ataongezea pesa zako na utapata kufaulu kwingi.
There are things in this world, it is only God who can help you
Vitu vingine katika maisha hii ni Mungu tu peke yake ambaye atakusaidia na si mwanadamu.
and not man. Man is limited.
Mwanadamu tu ni wa hapa hapa.
Hallelujah.
Amen.
He cannot go far.
Hawezi akaenda mbali,
He can only do very little.
anaweza fanya tu chache, lakini Mungu anaendelea zaidi.
But God goes beyond. When he rescues you from Egypt,
Wakati ambapo alikuondoa kule Misri, haikuishia pale.
it doesn't end there. He parts the Red Sea right before your eyes.
Alikupitisha
He makes sure that the Red Sea has a way for you to pass through. Bahari ya Shamu.
katika bahari ya Shamu, na haishii tu pale.
And it doesn't end there. He makes sure that he feeds you along the way.
Anahakikisha kuwa anakulisha katika safari yako.
That is the Lord that we serve.
Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu.
Woe unto you if you choose to look up to your husband.
Ole wako yule ambaye unamwangalia mume wako.
Woe unto you if you choose to look up to man.
Ole wako yule ambaye unamtegemea mwanadamu.
Woe unto you if you choose to look up to women.
Ole wako yule ambaye unategemea wanawake.
Woe unto you if you choose to look up to your children.
Ole wako ambaye unategemea watoto wako.
The Bible tells me is the author and the finisher of your life.
Biblia inasema kuwa yeye ni mwanzo na mwanzilishi katika maisha yako.
Look beyond man.
Angalia mbele ya mwanadamu.
Look beyond your money.
Angalia zaidi ya pesa zako.
Look beyond where you are.
Angalia zaidi ya pale mahali ulipo.
And God will turn things around.
Na Mungu atabadilisha maisha katika maisha.
It is only God who can help you.
Ni Mungu tu peke yake ndiye atakayekusaidia.
Hallelujah.
Amen.
I want us to continue with our teaching, part 4 of temptation.
Nataka kuendelea na mada yetu kuhusu majaribio.
When we are walking the journey of salvation,
Maana tunatembea safari yake wokovu.
the devil is not happy.
Shetani hafurahishwi.
He knows what awaits you.
Anajua kile ambacho kinakungoja.
He knows what Jesus is planning for you.
Anajua kile ambacho Mungu amekupangia.
Number one is not money.
Kitu cha kwanza si pesa, si afya nzuri.
It is not good health. But God is planning for you eternal life.
Lakini Mungu amekupangia maisha ya milele.
There is a place where you are going to live for the rest of your life.
Kuna pahali ambapo utaenda kuishi maisha yako milele.
The Bible does not say 10,000 years.
Biblia haisemi miaka 10
It doesn't say 500 years.
haisemi miaka 5 kuendelea,
But it says eternity everlasting.
lakini inasema milele na milele zaidi.
And so you have this short time on earth,
Kuna wakati mchache katika dunia hii,
whether it is 20 years or 30 years,
pengine miaka 20 ama 30 ama hata 40,
or even 40 years, for you to determine your destiny.
kwa wewe kuangalia hatima yako.
If all that you think life has for you is marriage, pole kwako.
Kama kile ambacho
Think that life has to offer you is building houses, sorry unto you.
Kama unafikiria basi kila maisha inaweza kupatia ni kujenga tu majumba, basi pole kwako.
There is still life after marriage.
Kuna maisha baada ya ndoa.
There is still life after building houses.
Kuna maisha baada hata ya kujenga majumba.
There is still life after having children.
Kuna maisha hata baada ya kuwa na watoto.
Having children is not everything.
Kuwa na watoto si kila kitu.
And so the devil is working day and night to make sure you do not make it to heaven.
Shetani anafanya kazi usiku na mchana kukuhakikishia wewe kuwa usifike mbinguni.
Woe unto you who think that life is all about money.
Ole wako kama unafikiria tu maisha ni kuhusu pesa.
And that is why many have died, because they are pursuing money.
Ndio maana wengi wamekufa kwa sababu wanapendelea pesa.
But the devil knows it is heaven that is preventing you from going to.
Lakini shetani anajua ni mbinguni ambayo anakuzuia wewe kwenda.
The devil is smart.
Shetani ni mzuri ama ana akili.
We don't have a foolish devil. He's a smart devil.
Hatuna shetani mpumbavu.
He knows the scriptures.
Anajua maandiko.
He knows what to do.
Anajua kile ambacho anapaswa kufanya.
He knows that he doesn't have much time, that Jesus is coming very soon.
Anajua kuwa hana wakati mwingi kwa sababu Yesu anakuja mara tena.
When you see what is happening outside here,
Unapoangalia kile ambacho kinafanyika kule nje,
Paul told Timothy, behold, times are coming, perilous times.
Paulo alimwambia Timotheo kuwa angalia kuwa wakati inafika ama wakati unakuja,
Things are going to be bad.
vitu zitakuwa mbaya,
Children will not be respecting their parents.
watoto hawatawaheshimu wazazi wao, watu watakuwa na viburi,
People will be proud. People will be boastful.
watu watakuwa na madaha,
People will be lovers of themselves.
watajipenda hao kwa wenyewe.
If you see what is happening out here,
Unapoangalia kile ambacho kinafanyika kule nje,
then you know these are the last days.
utajua kuwa hizi ni nyakati za mwisho.
You don't have much time.
Hauna wakati nyingi.
Jesus is coming very soon.
Yesu anakuja mara tena.
It is sad that nowadays
Ni huzuni kusema siku hizi
that you never hear preachers saying Jesus is coming very soon.
kuwa hausikii wachungaji kwa ubiri kwa kisema kuwa Yesu anakuja tena.
You will only hear preachers talking about breaking of curses.
Utasikia wakisema kuwa tunavunja laana.
You will only hear preachers talking about poverty.
Wataongelea tu kuhusu umaskini.
The preaching of nowadays has been centered upon life on earth.
Mahubiri ya siku hizi zimewekwa tu katika maisha ya kisasa.
It is never centered about heaven.
Haijawekeza kuhusu mbingu.
And so people think about life on earth.
Watu wanafikiria kuhusu maisha ya sasa.
They think about money.
Wanafikiria tu kuhusu pesa.
They think about breaking curses every day.
Wanafikiria tu kuhusu kutoa laana kila siku.
But what about eternity?
Je, kuhusu maisha ya milele?
The devil knows that he does not have enough time.
Shetani anajua hiyo. Anajua kuwa hana wakati mwingi.
And that is why Peter tells us, be sober.
Ndio maana Petro alisema kuwa mwangalifu.
In 1 Peter chapter 5 verses 8,
Katika Petro mlango wa 5 mstari wa 10.
he says, be sober,
Kuwa mwangalifu.
be vigilant, for the enemy,
Kuwa mwangalifu kwa sababu adui Shetani
the devil, is moving around like a roaring lion,
anatembea kama simba ambaye anaguruma akitafuta yule mtu ambaye atammeza.
looking for whom to devour. You need to be sober.
Inafaa uwe mwangalifu.
And that is why we are learning about temptation.
Na ndio maana tunajifundisha kuhusu majaribio.
The devil wants you to fall down.
Shetani anataka wewe uangamie.
We looked at how do temptations arise.
Tuliangalia chanzo cha majaribio kutokea.
Number one, we saw it is through poverty and prosperity.
Ya kwanza tuliona ni kuhusu umaskini na kufaulu katika maisha.
You are tempted a lot when you are poor
Unajaribiwa zaidi kwa wakati ambapo wewe ni maskini na unaamini kuwa hakuna Mungu na unamchukia Mungu na unachagua kurudi nyuma.
and you believe there is no God and you hate God and you choose to backslide. When there is a lot of money, people disregard God.
Wakati ambapo kuna pesa mingi, watu wanamdharau Mungu,
They are tempted to try and live without God.
wanajaribiwa kuishi kama hawana Mungu,
They are tempted to live as though God never existed.
wanajaribiwa kuishi kama Mungu hajawahi kuja katika maisha yao.
The second point is discouragement.
Ya pili ni kushushwa moyo.
Hallelujah.
Amen.
And we saw that when people are discouraged,
Na tuliangalia kwa wakati watu wameshushwa moyo
it is after they have gotten or they have gone through a problem.
ni kabla ni wakati ambapo wamepitia shida fulani.
And the devil comes and tells them, don't you think that God doesn't love you?
Shetani anaingilia na kuambia, je, unadhania kuwa Mungu anakupenda?
If he loved you, then he couldn't have allowed you to go through all this.
Kama anakupenda basi angetaka we upitie haya.
And so why don't you just forget about him?
Mbona tu usimsahau Mungu huyu?
Why do you go to church and God is allowing you to go through all this?
Mbona unaenda kanisani na Mungu anakuruhusu kupitia mambo haya?
It's never about the money.
Si
It's never about the healing, but it's about eternity.
Si kwa sababu ya uponyaji, lakini ni kwa sababu ya maisha milele.
It's about heaven.
Ni kwa sababu ya mbingu.
It is about heaven.
Ni kwa sababu ya mbinguni.
Every day when you wake up in the morning, always remember the battle is about heaven.
Kila wakati unapoamka asubuhi, kumbuka kuwa vita ni kuhusu mbingu.
You need to fight your way through heaven.
Inafaa upigane kuhusu mbingu.
When you read the book of Matthew chapter 7,
Unaposoma kitabu cha Mathayo mlango wa 7,
it talks about the wide road
inaongelelea kuhusu njia panda ambapo kila mtu ako hapo.
where everybody is there. It is easy for you to pass through that road.
Ni wewe tu kupitia hapo hivyo.
And it goes ahead to talk about the narrow path
Na pia inaendelea kuongelea kuhusu
where very few people are found to be walking through it.
ambao tu watu wachache ndio watapitia.
It is not an easy path.
Si njia rahisi,
It is not about the path of money, but it's about the path to eternity.
si safari ya pesa, lakini ni safari kuhusu maisha milele.
And so the devil is fighting for your soul.
Shetani anapigania nafsi yako.
He wants you to give him your soul.
Anataka ukampatia nafsi yako.
Nowadays, many men are given too much pressure
Siku hizi kwa wanaume kwa na shida nyingi ama kwa nafikiria mambo mengi kuhusu wake wao, wanapewa na vidosho wao.
by their wives, by their girlfriends. And it is because they want more money.
Ni kwa sababu wanataka pesa mingi.
Since there are no jobs, a number of men have resorted into devil worship.
Kwa sababu siku hizi hakuna kazi. Waume wengi kwa wameingililia kumwabudu shetani.
They are worshiping Lucifer.
Wanamwabudu Lusiferi.
These women do not know that their lives have been given in exchange for that money.
Hawa wanawake hawajui kuwa maisha yao imepatiwa kubadilishana pesa hiyo.
As a woman, learn to be contented.
Kama wewe ni mwanamke, jifunze kutosheleka.
Nobody is given a medal for being the richest woman in this world.
Hakuna yule ambaye atapatiwa taji kwa kuwa mwanamke tajiri kuliko nchi hii.
No one is given a medal for being the richest man in this world.
Hakuna yule ambaye atapatiwa pesa kwa sababu ya kuwa mwanamke.
But you are going to be given crowns in heaven for winning souls.
Lakini utavalishwa taji kule mbinguni kwa kushinda mioyo.
You need to know what you're supposed to be doing on the face of this earth.
Unafaa kujua ni nini ambacho unapaswa kufanya katika dunia hii.
It is about winning souls and making it to heaven.
Ni kushinda tu mioyo na kuenda kule mbinguni.
It is about reducing the population in hell and increasing the population in heaven.
Ni kwa sababu kupunguza watu kule jehanamu na kuongeza watu kule mbinguni.
The third point was pride.
Ya tatu ni kiburi.
The devil comes in.
Shetani anaingililia.
God has blessed you.
Mungu amekubariki.
You have used your money and you have bought so many things.
Umetumia pesa zako na umenunua vitu vingi.
You have built your houses.
Umejenga majumba, umenunua gari,
You have bought your cars. You have even educated some children in your neighborhood.
umesomesha hata watu wengine katika nchi yako, na shetani anaingililia na anakuambia,
And the devil comes in and tells you, look at how you can do things by yourself.
angalia tu jinsi ambavyo unaweza jifanyia mambo wewe.
Look at how people depend on you.
Angalia tu jinsi watu wanakutegemea.
But if it is not for you, these people could not be having this cattle dip.
Kama si wewe, hawa watu hawangekuwa na kitu hiki.
These people could not be having these buses.
Hawa watu hawangekuwa na magari haya.
These people could not be having this school in this neighborhood.
Hawangekuwa na shule hii katika
The devil comes in right after victory.
Shetani anaingililia wakati ambapo umeshinda.
Many have backslidden right after victory.
Watu wengi wamerudi nyuma wakati ambapo wameshinda.
You have served God when you didn't have.
Ulimtumikia Mungu wakati ambapo haukuwa nacho.
But after getting is when you backslide.
Lakini wakati umepata unarudi nyuma.
Because the devil tells you you can make it by yourself.
Kwa sababu shetani anakuambia unaweza fanya mambo wewe.
If you are tempted to listen to the devil,
Unapojaribiwa kumsikiliza shetani, utarudi nyuma
you will backslide, thinking that you have gotten to where God wanted to take you.
kufikiria kuwa umefika pale ambapo Mungu alitaka kufikisha.
When God has only given you something to test,
Wakati Mungu amekupatia tu kitu cha kujaribu,
you are becoming proud because of 1 million.
unakuwa na kiburi kwa sababu ya 100,000.
And God had planned to give you over a 100 million.
Na Mungu alikuwa amepanga kukupatia 1,000,000.
Hallelujah.
Amen.
Milioni 100.
100,000,000.
You are becoming proud because you have one car.
Unakuwa na kiburi kwa sababu una gari moja.
God wanted to give you more than one.
Mungu alitaka kukupatia
Zaidi ya moja.
zaidi ya moja.
You are proud because you have one child.
Una kiburi kwa sababu uko na mtoto mmoja.
God wanted to give you more than that.
Mungu alitaka kukupatia wengi.
Pride prevents you from getting to where you are supposed to go.
Kiburi inakuzuia wewe kwenda pale ambapo ulipaswa kwenda.
It makes you become contented with what is very little.
Inakufanya wewe kutosheleka na kile ambacho ni kidogo.
The fourth point
Ni kujiburudisha.
Hallelujah.
Amen.
The fifth one is the desire for power.
Ya tano ni kukuwa na shauku ya kuongoza.
There are many men who normally get lost.
Kuna wanaume wengi ambao huwa wanapotea
Whenever they see something good,
wakati ambapo wanaona kitu kizuri,
they don't want to wait for the process.
hawataki kugoja katika mpangilio.
God has to take you through a process.
Mungu ni lazima akupitishe katika mpangilio fulani.
Hallelujah.
Amen.
God has to take you through something
Mungu anapaswa kukupitisha kwa jambo fulani
for you to enjoy porridge.
ili wewe ufurahie uji.
It has to go through the fire.
Inafaa ipitishwe katika moto na iongezwe maji.
And it has to go with water. It has to experience also lime in it.
Inafaa pia ikuwe na limau.
Hallelujah.
Amen.
If you want to enjoy ugali, it has to go through the fire.
Ukitaka kufurahishwa na ugali, inafaa kupitia moto.
And so many of us want to go to the top without going through the process.
Wengi wetu tunataka kukua juu bila kupitia mpangilio.
That is why we bribe along the way.
Ndio maana tunaringa katika msafara wetu.
Because we want power.
Maana tunataka nguvu.
Because we want position.
Maana tunataka viwango.
You need to understand that power can corrupt you.
Unapaswa kujua kuwa nguvu inaweza ikakupatia kufanya wewe, inaweza ikakuharibu.
It can spoil you. Hallelujah.
Amen.
Because you want something you are not ready for.
Kwa sababu unataka kile kitu ambacho hauko tayari kuipokea.
Why are churches failing?
Kwa sababu gani kanisa zinaangamia?
Because we have pastors that were not ready for the position.
Ni kwa sababu tuko na wachungaji ambao hawakuwa tayari kuchukua ile cheo.
Why is our government failing?
Ni kwa sababu gani rasilimali zetu
We have leaders who only want money.
Ni kwa sababu tuna viongozi ambao tu wanataka pesa.
And that is why our government, serikali yetu, it is failing.
Ndio maana serikali yetu inaangamia kila wakati.
And so when you have power, the devil will come to you.
Wakati ambapo una vyeo, shetani atakujia na atakwambia,
And he will tell you, how about you do this and this because you are now powerful?
je, mbona usifanye hii kwa hii kwa sababu uko na vyeo ama una nguvu?
How about if you kill this person so that you take that position?
Je, mbona usimue mtu huyu ndio uchukue cheo chake?
Anytime you are doing very well,
Kila wakati unapofanya bora,
there is somebody who wants you dead.
kuna mtu ambaye anataka wewe ufariki.
Always know that.
Jua hivyo.
If you're a good wife, there are women who want you dead.
Kama wewe ni mke mzuri, kuna wanawake ambao wanataka wewe ufariki.
If you're a good husband, there are men who want you dead so that they can take your position and enjoy your money.
Kama wewe ni mume mzuri, kuna wanaume ambao wanataka wewe ufariki ndio wachukue cheo chako na wafurahie pesa zako.
When you are a good leader, there are people who want you dead because they want that position.
Kama wewe ni kiongozi mzuri, kuna watu ambao wanataka wewe ufariki kwa sababu wanataka cheo hicho.
And so people are normally tempted to kill so that they take up a position.
Watu huwa wanajaribiwa kuua ndio wachukue cheo chako.
If you do not allow yourself to go deep into the things of God,
Kama hautajiruhusu kukita mizizi kwa mambo yake Mungu,
you will not know that the Bible says
hautajua kwa Biblia inasema
that God brings down one and lifts up the other.
kuwa Mungu huwa anashusha mmoja na anainua mwingine.
And it's upon you to wait upon God.
Na ni kwako wewe kumngojea Mungu.
You will also remember that the Bible says that they that wait upon the Lord,
Utajua kwa Biblia inasema wale wamngojeao Mungu
they shall renew their strength.
watapata nguvu.
That is Isaiah chapter 40 verses 28 to around 30.
Hiyo ni kitabu cha Isaiah 40:20 30.
It says they shall renew their strength.
Wanasema kwa watapata nguvu zao,
They shall mount up with wings as eagles.
watapeperuka kama ndege.
And so if you do not learn how to wait upon the Lord,
Kama hujajifundisha jinsi ya kumngojea Mungu,
you will never grow in the area of patience.
hautakomaa katika mambo ya kuwa na subira.
Every Christian is normally taken to the university of patience.
Kila Mkristo huwa anapelekwa katika vyeo vya kuwa na subira.
You can never be a successful Christian if you have never gone through the trials and problems that teach you how to be patient.
Hautakuwa Mkristo ambaye umefaulu kama hautapitia majaribu.
Hallelujah.
Amen.
You will cause a lot of problems
Utafanya shida nyingi sana zitokee katika ndoa yako, pale ambapo unaishi, pale ambapo unafanya kazi, hata kanisani,
in your marriage, where you are staying, where you are working, in church, because you don't know how to wait.
kwa sababu haujui jinsi ya kungoja.
Many things in this life, they require you to be patient.
Vitu vingi katika maisha hii inakuhitaji wewe ukuwe na subira.
Hallelujah.
Amen.
The sixth one is material possessions,
Ya sita ni mambo tu ya kidunia
which ruined Achan.
ambayo ilimharibia Akan.
If there is something that human beings really want on the face of this earth,
Kama kuna kitu ambacho mwanadamu anataka katika dunia hii ni pesa
it is money and material possession.
na vitu tu hivi vya Kama vya kidunia.
Men and women want to be counted among the wealthy.
Unataka kuhesabiwa kwa wale ambao wametajirika.
There is a magazine known as Forbes magazine
Kuna gazeti ambalo linaitwa Forbes
that normally shows the top 40 people who are the richest.
ambalo huwa linaonyesha kwa watu ambao ni 40 ambao ni matajiri.
And so people strive to be on that list.
Watu huwa wanang'ang'ania kukua katika gazeti hilo,
But I've never seen anybody being gifted for being rich.
lakini sijaiona mtu akizawadiwa kwa kuwa tajiri.
By the end of the day, you leave everything here.
Baada ya siku utaacha kila kitu hapo.
You don't even go with a string or a thread.
Hautaenda hata na kamba ama uzi.
And so because of that, many have been tempted to kill people.
Na kwa sababu ya hiyo, wengi wamejaribiwa kuua,
Many have been tempted to bribe their way up the ladder.
wengi wamejaribiwa kupanda ngazi.
This can be equated to the story of Achan in Joshua chapter 7.
Hii italinganishwa na hadithi ya Akan katika kitabu cha Yoshua.
The Bible makes us understand that when God gave them victory in Jericho,
Biblia inatufanya kuelewa wakati Mungu aliwapatia ushindi kule Yeriko,
He told them that there are things they are not supposed to touch.
aliwaambia kwa kuna vitu ambazo hampasi kushika.
They were the gold,
Zilikuwa dhahabu, shaba
silver, and the nice things that were meant for God, because they were simply the first fruits.
na vitu vizuri. Vitu vizuri ambavyo vilifanyisha kuwa katika Mungu. Maana zilikuwa uzao kwa tunda la kwanza.
The first city belonged to God.
Mji wa kwanza ilikuwa ya Mungu.
The firstborn belongs to God.
Kifungua mimba ni wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Your firstborn belongs to God.
Kifungua mimba ni wa Mungu.
And that is why you're supposed to make sure that your firstborn lives for God.
Na ndio maana unapaswa kuhakikisha kuwa kifungua mimba wako anamwishia Mungu.
Because if he doesn't live for God,
Kwa sababu kama hatamwishia Mungu,
their life is normally pathetic.
maisha yao huwa inasambaratika.
Because they belong to God.
Kwa sababu wanamwishia Mungu, kwa sababu ni wa Mungu.
And God wants them next to him.
Na Mungu anawataka kuwa karibu nao.
And so Achan, after getting the instruction,
Akan baada ya kupata maamuzi ambayo alipewa, akawa na ulafi.
became greedy. He didn't want to wait upon God.
Hakutaka kumngojea Mungu.
When people had fought, he chose to go and steal what belonged to God.
Wakati watu walikuwa washapigana, alichagua kwenda kuiba kile ambacho kilikuwa cha Mungu.
Woe unto you who normally eat the tithes and the offerings that belong to God.
Ole wako yule ambaye huwa unakula sadaka na zaka ambazo ni zake Mungu.
Anything that belongs to God cannot be digested.
Chochote ambacho ni cha Mungu hakiwezi kikaingizwa ndani ya tumbo.
You will try to eat it, but it will come out.
Utajaribu kukula lakini bado itatoka.
That is why Jesus said, give to God what belongs to God and to Kaisari what belongs to Kaisari.
Ndio maana Yesu alisema, mpatieni Mungu kile ambacho ni cha Mungu na mpe Siza kile ambacho ni cha Siza.
And so when Achan stole, he thought that life will be okay.
Wakati Akan aliiba, alidhania kwa maisha itakuwa sawa.
When people steal from government, they see that life is okay.
Wakati watu wanaiba katika serikali, wanadhania kwa maisha ni poa.
They go out of the country.
Wanaenda nje ya nchi.
They go for holidays.
Wanaenda kujiburudisha.
They buy houses.
Wananunua nyumba, wananunua magari,
They buy cars. They buy for their families nice things.
wananunulia familia zao vitu vizuri, kwa sababu hawajui maandiko.
Because they don't know the scriptures. A fool has said in his heart that there is no God.
Mpumbavu anasema kwa nafsi yake kuwa hakuna Mungu.
They don't understand that God is merciful.
Hawaamini kuwa Mungu ni wa huruma.
He doesn't punish you immediately.
Huwa hakuadhibu kwa wakati huo.
He gives you time to repent.
Anakupatia wakati wa wewe kutubu.
Even when he says for the wages of sin is death,
Hata wakati ambapo anasema chanzo cha dhambi ni kifo,
he doesn't kill you immediately.
hakuui tu hapo hapo.
He gives you time to repent.
Anakupatia wakati wa wewe kutubu.
They don't understand that curses and blessings, they speak at the end.
Hawaelewi kuwa laana na baraka zinaongelelea mwishowe.
When you are cursed today, you may not see the effect.
Unapolaaniwa leo, hautaona matokeo yake.
You will see it at the end.
Utaona kule mwisho.
When you're looking for blessings, you will not see it now.
Unapotafuta baraka, hautaiona sasa.
You will continue working. You will continue being honest.
Utaendelea kufanya kazi. Utakuwa mwaminifu.
You will continue praying.
Utakuwa unaomba.
But at the end, you will see the blessings.
Lakini kule mwisho utaona baraka zake Mungu.
And so Achan was operating under ignorance.
Akan akafanya kazi kwa kupuuza ama kutojali.
Hallelujah.
Amen.
And he assumed, since I have stolen, I have not died.
Na akajua kwa sababu nimeiba basi sijakufa.
He chose to hide the treasure.
Akachagua kuficha ile hazina, na kile ambacho ni cha Mungu hakiwezi kufichwa.
And what belongs to God cannot be hidden. It will find its way out.
Moses belonged to God.
Musa alikuwa Mungu.
He found his way out of the temple.
Alijipata nje katika hekalu lake Mungu.
Out of the palace, sorry.
Alijipata nje la kasri.
Whatever Achan stole, he thought that it was well with him.
Kile ambacho Akan aliiba, alidhania kuwa tu ni poa kwake.
When Joshua now planned to go and fight the nation of Ai to conquer it,
Wakati Yoshua alipanga kwenda kupigania mji wa Ai kule kushinda,
the people told him, don't send many people, just send a few.
watu walimwambia kuwa usitume kwa watu wengi,
The city is very small.
mji ni ndogo.
But the Bible says that small city was able to fight them.
Lakini Biblia inasema huo mji mdogo iliweza kuwapiga
And over 30,000 people died.
na watu 30,000 walifariki.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says Joshua rent his clothes.
Na Biblia inasema kwa Yoshua akararua nguo zake.
He did not consult God,
Hakumuuliza Mungu, lakini aliuliza wanadamu.
but he consulted men. Hallelujah.
Amen.
The Bible says God revealed to him that somebody has taken what belongs to me.
Biblia inasema kwa Mungu akamfungulia kwa kuna mtu ambaye amechukua kile ambacho ni changu.
The love for material possession.
Upendo kwa kupenda vitu vya kidunia, vyeo.
Hallelujah.
Amen.
Upendo wa mali.
Amen.
It will make you to make wrong decisions.
Itakufanya wewe kufanya uamuzi ambao ni mbaya.
When I was growing up in the 80s and 90s,
Mchungaji alipokuwa anakuwa miaka 80 na hiyo 90.
hallelujah, our women knew what to do.
Amen. Mama zako walijua kile ambacho walipaswa kufanya.
Our ladies, our small girls knew what to do.
Wasichana wetu walijua kile ambacho walipaswa kufanya.
They would stay at home.
Wangekaa nyumbani
Whenever they finished their work,
wakati ambapo wamemaliza kazi zao, wangeenda nyumbani.
they would go home. We used to have very few bars and nightclubs.
Kulikuwa na vilabu vichache.
And so they stayed at home learning how to bring up a family.
Walikaa nyumbani na kujifundisha jinsi ya kulea familia, na walikuwa imara.
And they were upright. They knew that they are supposed to look for their money and fend for their family.
Walijua kwa walipaswa kutafuta pesa zao na kulisha familia.
But nowadays, our ladies don't stay at home.
Lakini siku hizi wasichana wetu hawakai nyumbani,
They are busy looking for shortcuts.
wanaangalia njia ya mkato.
They cannot wait upon the Lord anymore.
Hawawezi wakamngojea Mungu.
They don't see the need of fasting.
Hawaoni hata umaana kwa kufunga na kuomba.
They don't see the need of prayer.
Hawaoni hata umaana wa maombi.
They don't see the need of waiting for a miracle.
Hawaoni hata umaana kwa kungoja miujiza.
But instead they manufacture their miracle. And so they look for ways in which they can get rich quickly,
Wanaangalia njia ambazo watatajirika kwa haraka,
so as to prove to their boyfriends who left them
kwa kuonesha vijana wao ambao waliwaacha.
that, you see, I made it.
Unaona kuwa
You see, I made it.
nilifanikiwa.
What if you never meet any of those boyfriends?
Na hebu nikuulize, kama hautakutana na vijana hao,
Then all that you had put your effort on will be in vain.
zile nguvu ambazo uliwekeza katika hizo vitu itakuwa tu ubatili.
And so we are losing our wonderful women.
Tunapoteza wasichana wetu wazuri,
We are losing our beautiful women
tunapoteza wasichana wetu warembo,
because they are looking for money the wrong way.
kwa sababu wanatafuta pesa kwa njia mbaya.
They want to get rich quickly.
Wanataka kutajirika kwa haraka,
And once they get their money,
na wanapopata pesa zao,
God is not honored
Mungu ainuliwi juu,
because they did not use the channel that is godly.
kwa sababu hawakutumia njia ambayo ni ya kiungu,
But they used the channel of the devil.
lakini walitumia njia yake shetani.
God detests it.
Mungu anachukia,
That is why I gave you a scripture in the book of Deuteronomy,
na ndio maana aliwapatia andiko katika Kumbukumbu la Torati,
where God says that you should never bring the tithe of a harlot, the tithe of a dog, in the house of God.
pale ambapo Mungu anasema kuwa usilete pesa ambazo umefanyia ukahaba,
You should never bring tithes of prostitution into the house of God,
usilete zaka za ukahaba katika kanisa lake Mungu,
because you are looking for a curse.
maana unatafuta laana.
You are supposed to wait upon God.
Inafaa umngoje Mungu.
And we have lost many women
Na tumepoteza wasichana wengi katika mikono yake shetani.
to the hands of the devil. Many have even died in some of bad road accidents,
Wengi kwa wamekufa hata katika maajali,
coming from funny places,
kutoka katika njia mbaya mbaya, mahali mbaya, na
having drunk the whole night, having drunk the whole night,
wamekunywa vileo usiku kucha
simply because they are looking for money.
kwa Kwa sababu tu wanatafuta pesa.
Do you mean that boyfriends are bigger than God?
Je, unamaanisha kuwa hao kwa wapenzi wenyu ni wakuu kuliko Mungu?
Do you want to mean that sponsors, financial sponsors, are bigger than God?
Je, unamaanisha kwa wale ambao wanakupatia pesa ni wakubwa kuliko Mungu?
And so many have gone to hell for looking for money the wrong way.
Wengi wameenda jehanamu kwa kutafuta pesa kwa njia mbaya.
Hallelujah.
Amen.
The seventh one is the love of women.
Ya saba, pendo la wanawake.
Let us read the book of Nehemiah chapter 13, verses 26.
Acha tusome kitabu cha Nehemia mlango wa 15, Nehemia 13:26.
Nehemiah 13 verse 16. Did not Solomon king of Israel sin on account of such women?
Did not Solomon sin? And on whose account? The account of women. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Uh-huh.
Among the many nations there was no king like him,
Nobody like him. Handsome, tall, and wisdom was just over him. Hallelujah.
Amen.
and he was beloved by his God, and God made
Oh, God loved him.
Mungu alimpenda.
Mm-hmm.
him king over all Israel. Nevertheless, foreign women made even him to sin.
Nevertheless,
Tasoma kwa Kiswahili kitabu cha Nehemia 13 mstari wa 26 inasema, Je, Suleimani mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo?
sauti.
Lakini katika mataifa mengi hapakuwa na mfalme mwingine mfano wake. Tena alipendwa na Mungu wake, naye Mungu akamfanya mfalme juu ya Israeli. Walakini wanawake wengi walimkosesha hata yeye.
Praise the Lord. The Bible is very clear, especially the English version, when it talks about outlandish or foreign women.
Biblia inasema kuwa wanawake wageni.
One of the ways that a man can fall
Njia nyingine ambayo mwanadamu anaweza kaanguka
is the love of women.
ni kupenda wanawake.
The Bible instructs you to love your woman, and that is your wife.
Biblia inakueleza we upende mke wako.
But the moment you introduce another woman into your life as a man,
Lakini kwa wakati ambapo unakubalisha kuishi na mke mwingine, wakati ambapo unaleta mke mwingine katika maisha yako,
then that woman becomes a strange woman.
huyo mwanamke anakuwa mgeni.
I pray that none of us shall be a strange woman in a man's life.
Naomba kuwa hakuna mtu ambaye atakuwa mwanamke mgeni.
Because how do you become a strange woman?
Je, unakuwaje mwanamke mgeni?
If this boy is married,
Kama huyu kijana ameoa,
James, hallelujah. And you know very well James is married,
na unajua vizuri Jemo ameoa,
and you choose to befriend him,
na unachagua kukuwa rafiki yake,
you become a strange woman.
unakuwa mwanamke wa kigeni
And you will never have your rightful position in his life.
na hautakuwa na sehemu yako katika maisha yake.
The first wife will remain to be the wife.
Mwanamke wa kwanza atabakia kuwa mkewe.
The society knows that is the wife.
Eneo lake linajua kuwa huyo ni mkewe.
God in heaven knows this is the wife.
Mungu kule mbinguni anajua kuwa huyu ndio mke wake.
And so you're supposed to wait for your husband to come along your way.
Inafaa ukangoje mume wako akuje.
And so when a man chooses
Wakati mwanamume anachagua
to start bringing in other women into his life,
kwanza kuleta kwa wanawake wengine katika maisha yake,
then he starts experiencing problems.
anaanza kupitia shida.
Things may not be working between you and your wife,
Vitu haviwezi kuwa zinaenda sawa wewe na mume wewe na mke wako.
but that is an avenue for you to grow in the area of prayer.
Lakini hiyo inakuonyesha kuwa unapaswa kukomaa katika kuomba.
A man is supposed to pray for his wife.
Mwanaume anapaswa kuombea mkewe.
That is why as a woman you need to be married to a man that is born again.
Ndio maana kama mwanamke unapaswa kuoleka kwa mwanaume ambaye ameokoka.
I'm not saying a man who says he's born again, but a man that is truly born again, who loves the Lord with all of his heart.
Sisemi tu kwa mwanaume ambaye ameokoka, lakini awe mwanaume ambaye amezaliwa mara ya pili, anampenda Mungu na roho yake yote.
Don't just get married for the sake,
Usiolewe tu kwa sababu unataka kuolewa, kwa sababu huyo mwanaume atakuacha.
because that man will leave you. But get married to the right man.
Lakini olewa kwa mwanaume ambaye ni mzuri,
A man who can pray for you.
mwanaume ambaye anaweza akakuombea,
Because the man is the priest in that home.
kwa sababu mwanaume ni mfalme katika nyumba hiyo.
A man who will speak blessings over your life and blessings over your children.
Mwanaume ambaye ataongea baraka katika maisha yako na maisha ya watoto wako.
A man who introduces other women into his life cannot do that.
Mwanaume ambaye analeta wanawake wengine katika maisha yake hawezi kuwa baraka.
And so a man can do well in his education.
Fanya vyema katika
He can do so well at his place of work and get promotions.
kazini, anaweza kuwa bora na hata kupandishwa cheo, anaweza pata pesa nyingi,
He can make a lot of money. He can even speak in tongues, be born again.
anaweza ongea hata kwa lugha tofauti.
But it can take one single woman to bring the whole mountain down.
Lakini inaweza chukua tu mwanamke mmoja kwa kuleta milima chini.
Solomon was blessed.
Suleimani alibarikiwa,
He wrote a number of books in the Bible.
aliandika vitabu kadhaa kadhaa katika Biblia.
To be precise, he wrote 3 books in the Bible.
Aliandika vitabu vitatu katika Biblia.
That is Proverbs, Ecclesiastes, and Songs of Songs. Praise the Lord. And so God endowed him with wisdom.
Mungu alimpatia maarifa.
Little did he know
Hakuwa amejua
that women are also attracted to clever men.
kuwa wanawake pia wanavutiwa kwa wanaume ambao
There are women who are normally attracted to men who are learned. They love the smartness of the brain.
kuna wanawake ambao wanapenda kwa wanaume ambao ni waerevu zaidi.
It is not only money that attracts women,
Si tu pesa peke yake ambayo inavutia wanawake,
but also the cleverness of a man.
lakini pia ni kwa sababu ya akili ya mwanamume.
And so a certain caliber of women got attracted to him and he took them.
Wanawake fulani walivutiwa na Suleimani na akawachukua.
And that is why he ended up with 700 wives and 300 concubines.
Ndio maana alipatikana ameoa kwa wanawake 700 na
But they were simply women that he did not marry, but kept them for sexual pleasure.
walikuwa kwa wanawake ambao hakuwaoa, lakini aliwaeka kwa kufanya ngono.
Hallelujah.
Amen.
He kept them for himself.
Aliwaweka kwa yeye peke yake.
And now my question is this.
Swali ni,
If marrying 4 women is a huge task,
kama kuoa kwa wanawake wanne ni vigumu sana, yani ni ngumu.
I'm just wondering how foolish did he become to think that he could manage 700 wives
Je, nashangaa tu alikuwaje mpumbavu kwa kuona kuwa anaweza shughulikia kwa wanawake 700
without small boys helping him?
bila hawa vijana kwa wadogo wadogo kumsaidia.
They call them Ben 10.
Wanaoita wasichana vijana wa Ben 10.
Those are the young boys who help old men to take care of their wives.
Hao ni vijana kwa dogo ambao wanasaidia wazee kushughulikia wake wao.
So when you look at the whole thing,
Unapoangalia hilo jambo lote,
he was wise in many areas,
alikuwa na hekima kwa njia nyingi,
but became foolish when it came to women.
lakini akawa mpumbavu ilipofika kwa wanawake.
And that is why men ought to pray.
Na ndio maana kwa wanaume wanapaswa kuomba, viongozi wanapaswa kuomba
Leaders ought to pray to be strong when it comes to women.
kwa kuwa na nguvu wakati inafikia kuwa na wanawake.
A strong leader fell because of women.
Kiongozi mkuu huwa anaangamia kwa sababu ya wanawake.
Samson fell because of a woman.
Samsoni aliangamia kwa sababu ya mwanamke.
A mighty man given a godly assignment.
Mwanaume mkuu ambaye alipatiwa kazi yake Mungu.
Just like Solomon was given a godly assignment.
Jinsi tu Suleimani alikuwa amepatiwa kazi yake Mungu,
But a woman just passed before him
lakini mwanamke tu alipitia mbele yake
and it changed everything.
na ikabadilisha kila kitu.
And so every man should be careful
Kila mwanaume anapaswa kuwa mwangalifu wakati ambapo inakuja kwa wanawake.
when it comes to women. If at all you want to stand.
Kama unataka kusimama, amen.
Hallelujah. We also look at David in the book of 2 Samuel chapter 11 verses 2 to 4. The Bible tells us the story of Bathsheba.
Tunaangalia pia Daudi katika kitabu cha Samueli kwa pili, ambayo Biblia inatuongelesha kuhusu Bathsheba.
David, a strong man, a mighty man of war.
Daudi alikuwa mwanaume mkuu wa vita.
After seeing a naked woman,
Alipoona mwanamke ambaye alikuwa uchi,
he decided to kill because of a woman.
alichagua kuwa kwa sababu ya mwanamke.
Even right now, there are many men who are dying because of women.
Hata saa hizi kuna wanaume wengi ambao wanakufa kwa sababu ya wanawake.
When we read newspapers,
Unaposoma magazeti,
a woman dies with her child.
mwanamke alifariki akiwa na mtoto wake.
You realize that there were two men fighting for her.
Unagundua kuwa kulikuwa na wanaume wawili ambao walikuwa wanapigania.
One of the saddest ways to die is to die because of a woman.
Kifo cha uchungu ni kufa kwa sababu ya mwanamke.
The last point is the love of money
Ya mwisho ni upendo wa pesa
that led to the destruction of Judas Iscariot.
ambayo ilimfanya Judas kuangamia.
Read for me John chapter 13 verses 21 to 30. John 13 verses 21 To 30. Then we shall also read 1 Timothy chapter 6, verses 6 to 10.
John 13:21. When Jesus had thus spoken, he was troubled in spirit and testified, "Truly, truly, I say to you, one of you will betray me." The disciples looked at one another, uncertain of he spoke. One of his disciples Jesus loved was lying close the breast of Jesus. So Simon Peter beckoned to him and said, "Tell us who it is of whom he speaks." So lying thus close to the breast of Jesus, and he said to him, "Lord, who is it?" Jesus answered, It is he to whom I shall give this morsel when I have dipped it." So when he had dipped the morsel, he gave it to Judas, the son of Simon Iscariot. Then after the morsel, Satan entered into him. Jesus said to him, What you are going to do, do quickly. Now no one at the table knew why he said this to him. Some thought that because Judas had the money box, Jesus was telling him, buy what he need for the feast, or that he should give something to the poor. So after receiving the morsel, he immediately went out, and it was night.
Praise the Lord.
Amen.
Judas
Yuda
betrayed the Lord Jesus using 30 shekels of silver.
alimsaliti Yesu Kristo kwa kutumia
Shaba.
shaba 30.
Hallelujah. When you're somebody who loves money,
Kama wewe ni mtu ambaye unapenda pesa,
if I was young right now,
kama mchungaji angekuwa mdogo sasa hivi,
I wouldn't have known what I know now.
angelijua kile ambacho anajua sasa.
But at the moment, I regard you as a dangerous human being.
Lakini kwa wakati na kujua kama mwanadamu ambaye ni hatari.
Ni hatari. Hallelujah.
Amen.
Because that means you can leave me anytime and go to somebody who has better money than me.
Inamaanisha kwa sababu unaweza niacha kwa wakati wowote na uende kwa mtu ambaye ako na pesa kuniliko.
You can quit what we are doing together and rush to somebody who gives more money.
Unaweza acha kile ambacho tunafanya pamoja na umkimbilie yule mtu ambaye anapeana pesa mingi.
Secondly, it means you can do anything for money.
Ya pili inamaanisha kwa unaweza fanya kitu chochote na pesa.
How do people end up being prostitute men and prostitute women?
Watu kwa wanaendaje kuwa makahaba kwa wanaume kwa wanawake?
It is by simply saying, I can do anything for money.
Ni kwa sababu tu ya kusema ninaweza fanya kila kitu kwa sababu ya pesa.
And many have lost their lives.
Na wengine wamepoteza maisha yao.
Many have gotten AIDS, HIV.
Wengine wamepata virusi vya ukimwi.
Many have died because they can do anything for money.
Wengi wamefariki kwa sababu wanaweza fanya kitu chochote kwa sababu ya
Many have been arrested in the international airports,
wengi wameshikwa katika viwanda vya ndege
trafficking drugs to other places.
kwa kusafirisha mihadarati katika nchi zingine.
They put them in funny areas of their body,
Wanaziweka kwa miili zao katika eneo fulani
all in the name of money.
kwa jina tu la pesa.
Many of them have ended up in jail. Some were hanged.
Wengine wameshikwa na wengine hata wakajitia vitanzi.
And so the love of money makes you become really foolish,
Upendo kwa pesa inakufanya wewe kuwa mpumbavu,
because you make foolish decisions
kwa sababu unafanya uamuzi ambao ni wa kipumbavu
over temporary things.
kwa vitu tu vya kawaida vya hivi.
You make permanent decisions.
Unafanya uamuzi ambao ni wa kukawia. Ama
Judas had even bought a piece of land. He had planned to buy a piece of land with that money.
Yuda alikuwa amepanga kununua shamba na pesa hiyo.
But after what he did, he realized he had done something wrong.
Wakati ambapo ashafanya hiyo, aligundua kuwa nilifanya kitu ambacho sio sawa.
He took back the silver, went and hanged himself on that same piece of land.
Akapeana pesa, akaenda akajitia kitanzi kwa hiyo shamba ambayo.
That is why Jesus asked, for what will it profit a man if he gains the whole world and loses his soul?
Ndio maana Yesu akauliza, je, itamfurahishaje mwanadamu kwa kupata dunia nzima na kupoteza nafsi yake?
And so Paul tells Timothy in the book of 1 Timothy chapter 6, verses 6 to 10 as we finish, but godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out of this world. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, that is traps, and into many foolish, hurtful lusts, desires, which drown men in destruction and perdition. Verses 10. For the love of money Is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred and from the faith and pierced themselves through with many sorrows. Chapter 6, verses 6 to 10.
Nitasoma Timotheo wa kwanza mlango wa 6, 6 hadi 10. Inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatujakuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakaitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Paul is trying to enlighten us on the dangers of loving money.
Paulo anajaribu kutuangazia
When you love money, you find that money now controls you.
unapopenda pesa utapata kuwa pesa ndiyo ambayo inakuamuru kufanya vitu,
And you are ready to do anything that can give you money.
na uko karibu kufanya kila kitu ambacho pesa itakupa.
When patience grows in you, it gives birth to contentment.
Wakati subira inakuwa ndani yako ama inakoma, inakupatia kutosheleka.
Hallelujah.
Amen.
And being contented is a wonderful gift in your life.
Na kutosheleka ni zawadi kuu katika maisha yako.
You will not be pressurizing your spouse.
Hautakuwa unapitishia mchumba wako kazi ngumu,
Your spouse is your husband or your wife. Ama mke wako.
bwana wako ama bibi yako.
Hallelujah.
Amen.
You'll be taking things as they come.
Utakuwa unachukua vitu jinsi ambavyo vinakuja,
And contentment brings peace even in the house.
na kutosheleka inaleta amani hata katika,
Because you remain hopeful that God will do it tomorrow if he has not done it today.
kwa sababu utabakia kuwa na tumaini kuwa Mungu atatenda kesho hata kama hajatenda leo.
And so Paul says, in your pursuit for looking for money,
Paulo anasema kwa njia zenu za kutafuta pesa
you will become tempted.
utajaribiwa
And you will make wrong decisions.
na utafanya uamuzi ambao ni mbaya, na kupitia hiyo
And through that, you will move away from the faith.
utasonga kando na imani yako, ama utaacha imani yako.
You will no longer be a believer of Christ.
Hautakuwa muamini ama muumini katika Kristo.
And the devil knows once you move out of faith,
Na shetani anajua wakati ambapo umeacha imani yako,
the things you will start doing,
vitu ambavyo utaanza kufanya vitakufanya wewe kufariki haraka.
they will make you die faster. You will die because of accidents after being drunk.
Utafariki kwa sababu kiajali, umekunywa vileo.
Somebody will stab you because of love triangle.
Mtu atakudunga kwa sababu ya penzi.
Hallelujah.
Amen.
And so after dying, the devil says, this is what I wanted. I wanted the soul of this person.
Wakati ambapo umekufa, shetani atasema kuwa hili ni jambo ambalo nilikuwa nataka.
Though I used money to get you mixed up.
Hata kama nilitumia pesa kwa kukuchanganya,
Hallelujah. And so as a result of that,
na kwa tukio la hilo
the devil gets to win.
shetani anashinda.
I want you to be on your feet.
Nataka ukasimame
And I want you to pray for yourself.
ukajiombee
And tell yourself, God, help me to remember that I am not living on this earth forever.
na uambie Mungu, nataka nikumbuke kuwa siendelee kuishi katika dunia hii milele.
I will never live here forever.
Sitaishi hapa milele.
But I want you to help me
Lakini nataka unisaidie nikumbuke
to remember that I need to be heavenly minded.
kuwa nahitaji kuwa na akili za mbingu,
So that you can live as a holy Christian.
ndio uweze kuishi maisha ambayo ni ya Kristo.
You can live as a righteous Christian.
Unaweza ishi kama mtu mkamilifu ama mtu ambaye ako na utakatifu ndani yake.
I know money is there.
Najua pesa ziko hapo,
Wealth is there.
utajiri upo,
But life is not all about money.
lakini maisha tu si kwa sababu ya pesa.
Life is not only about wealth,
Maisha si kwa sababu tu ya utajiri,
but it's about heaven.
lakini ni kwa sababu ya mbinguni.
Pray for your soul.
Amen.
The enemy is after your soul.
Jiombee nafsi yako kwa sababu shetani anataka nafsi yako.
Pray for your soul.
Jiombee nafsi yako.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
The devil will try to make you spend a lot of time in becoming popular.
Shetani atajaribu kukufanya wewe upoteze kwa wakati mwingi ili unataka kujulikana.
But it's not about being popular.
Lakini si tu kwa sababu ya kuwa mjulikana.
I knew so many people who were popular when I was growing up.
Mchungaji alijua kwa watu wengi ambao walikuwa wanajulikana duniani kote.
Some of them used to sing. Some of them used to be in movies.
Wengine wao walikuwa wanaimba, wengine wao walikuwa katika video.
But nowadays you never hear of them.
Lakini siku hizi hauwasikii.
But we hear of preachers.
Lakini tunasikia wahubiri.
We hear of T.L. Osborn.
Tunasikia T.L. Osborn.
We hear of Morris Cerullo.
Tunamsikia Morris Cerullo.
We hear of Billy Graham.
Tunasikia Bill Graham.
You can leave a mark by living for Jesus.
Unaweza acha alama kwa kumwishia Yesu.
We hear of Reinhard Bonnke, plus many other preachers that you may have heard who touched people's lives.
Na wahubiri wengi ambao umewasikia ambao waliguza maisha yao.
Open your mouth and pray.
Oh, naamini machozi yana mwisho. Oh, kilio chaweza dumu usiku, oh, ila asubuhi yaja nuru itangaza. Oh, kilio chaweza dumu usiku, hey, ila asubuhi yaja nuru itangaza. Hakuna jaribio litakalokuja linalopita uwezo wako, lakini Yesu atafanya njia ya kutorokea. Oh, hakuna jaribio litakalokuja linapita uwezo wako, lakini Yesu atafanya njia ya kutorokea. Kuna tumaini kwa mti uliokatwa. Majira ya machozi hutangulia majira ya furaha. Oh, machozi yana mwisho. Oh, Yesu, Yesu, hallelujah. Mimi naamini, nina imani na Yesu. Ayubu, mtu wa Mungu wa imani kubwa, alilia katika majaribu yake. Mke wake kamshauri amuasi Mungu. Oh, marafiki zake siku saba wamekosa maneno ya kumwambia Ayubu. Mke wake kamshauri amuasi Mungu. Ayubu, marafiki zake siku saba wamekosa maneno ya kusema, lakini Yesu alimsaidia, mwisho akawa bora kuliko mwanzo. Hata nami naamini machozi yetu yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho. Oh, naamini, naamini, atanipanguza machozi. Oh, hallelujah. Kilio cha dumu usiku, lakini hakuna kama yeye. Oh, Yesu, Yesu, Yesu,